Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال جل جلاله في موضوع آخر: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, alhamdulillah hamdan kathira, kwamba tupo katika fursa nyingine hii ya siku ya Ijumaa, siku ambayo ni katika siku bora ambayo Allah mwenyewe ameichagua. Tumshukuru Allah kwamba mimi na wewe tupo katika siku hii na tuko katika sehemu tukufu, na alhamdulillah tumekuwepo kabla ya imamu kuingia. Allah tulipo jora yetu kamili. Mada yetu ya leo tutazungumzia watu wawili. Mtu mmoja anapendeza mbele ya Allah na mmoja anachukiza mbele ya Allah. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawapenda, alafu akamwambia Mtume, watu hawa ninawapenda. Alafu kuna watu amewachukia, na akamwambia Mtume, watu hawa ninawachukia, illa man taba, isipokuwa atakapotubia. Hadithi inapokelewa na Imam Anas bin Malik, anasema inna minan nas mafatihu lkhair maghaliqun lishar wa inna minan nas mafatihu lishar maghaliqul khair fatibu liman ja'ala Allahu mafatih alkhair ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatih alshar ala yadayhi. Hawa ndo watu wawili. Sasa huyu mtu mmoja ni mtu ambaye Mtume anamsifu ni kwamba kuna watu na utu, kwa Kiswahili cha haraka haraka, kuna watu wenye utu, ndo hawa wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanapendwa na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kwa wao mafatiha lil khair, kuna funguo za kheri kwa wao. Yaani watu hawa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, kila pahala penye jambo la kheri wao wapo, katika kila jambo zuri wao wanakubali kulifanya. Wanapotokeza wenzao wana shida, wako tayari kuwasaidia. Tena basi si hivyo tu, wakati mwingine anakupigia na simu, Sheikh, sijakuona muda mrefu, vipi mambo yanakwenda vizuri? Nimepata msiba na kwenda mazikoni Dar es Salaam, na kuomba nisaidie nauli. Anakuuliza, maalim, hii nauli unakwenda nayo Dar es Salaam, ukifika hutokula hivi? Nyinyi hamkai jamvi huko mkifika? Hakuna matanga huko? Basi mahali muende na nauli tu. Vyema, umepata nauli ya kurudi, hujapata. Watu hawa wametajwa makusudi. Basi badala ya 35,000 anakupa 500,000. Hii nenda maalim ukazike na ukafanye matanga na ukasaidie wafiwa. Hawa ndo watu wa kheri waliotajwa ambao wanapendwa. Kwa nini wanapendwa? Kwa sababu nafsi zao ziko tayari kusaidia wenzao. Alikwenda mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ayu nnasi ahabu ila Allah, ya Rasulullah, mtu gani anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu? Mtume akamjibu, mtu anayependeza kwa Mwenyezi Mungu ni yule yanfa'u nnasu, wenye kusaidia watu. Wallahi tuna watu tunaishi nao, ukenda kwa shida yako. Unajua, kwanza ngoja niseme kitu kimoja.
Psychology wanasema anapokuja mtu kwako kukutajia shida yake, maana yake ameshajivua nguo, ameshajidhalilisha kwako, ameshajidogosha kwako, ameshakuamini, amekuja kukupa private issue. Alafu na wewe unakwenda kumtajia shida zako, mbona hujaenda wewe kwanza? Kama na wewe una shida kama yeye, mbona wewe hujaenda kwanza? Watu hawa ambao hawana faida katika jamii tunaishi nao, lakini unakwenda kwa mtu kama nilivyosema mwanzo, anaulizwa Mtume, nani anayependeza? Ni yule ambaye anayesaidia watu. Ukija katika misikiti, bismillah mashallah. Ukija katika kila jambo katika jamii, yeye yupo, hajali wala haogopi kubukiwa, kwa sababu anajua Mtume amesema mwenye kutoa huongezewa, lakini anajua vile vile Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana huyu anapendwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu anafaa watu na anasaidia watu. Wallahi sitaki kuzungumza sana. Kama umo katika watu hawa, jisemeze katika nafsi yako hapo ulipo, ya Rabbi, mimi ni katika hao, ya Rabbi, mimi ni katika wenye kusaidia watu na ninapenda, lakini uwezo wangu mdogo. Mwambie Mwenyezi Mungu hapo ulipo niongezee. Saidina Musa alitoka na watu wake kwenda kuomba mvua. Walipofika pahala, Saidina Musa anaomba mvua, kila dua anaomba mvua haipo. Anamuuliza, ya Rabbi, mbona tunakuomba sana mvua haipo? Akamwambia humo kuna mmoja siye, sitaki kusema mbaya, sitaki kusema mnafiki, siye, anaongoza kwa dhambi huyo, mpaka atoke, mimi ndo nitaleta mvua. Mfano ndo wewe unaongoza kwa dhambi, unatoka utasema bwana, natufe sote na ukame uje, mimi sitoki. Yule bwana akasema hapa kutoka itakuwa muadhara, nitajulikana kama muovu. Akasema na Mola wake, ya Rab, mimi ndo ninajijua, adhnaba kathiran, na mijidhambi tele ya yamina wa shimalan, kila pahala mimi nina madhambi, lakini hapa nikitoka Mola wangu nitaadhirika. Ighfir li dhunubi jamia, Mola wangu wewe si unapenda kusamehe, innaka tuhibbul afwa fa'fu anna, basi fa'fu anni, nisamehe mimi. Mara mvua huu imekuja. Sayyidina Musa anamuuliza, ya Allah, mimi niko katika bahthi hapa nafanya research, atoke huyu mwovu, mbona mvua imekuja? Allah anamuuliza Sayyidina Musa, Sayyidina Musa, nilikwambia kwa kuna mtu muovu eh? Lakini yule muovu kaniomba mimi nimsamehe. Wewe unataka mvua, unataka kumjua huyo muovu? Akaambia Rabbi, nataka mvua, mvua hiyo hapo. Kwa maana mtu mmoja hapo ulipo wewe kama ni muovu, basi huenda ikawa ndo sababu ya kijiji chetu cha Mombasa tulikuwa tunapata tabu. Lakini ukawa mzuri wewe peke yako, basi huenda ikawa ndo sababu ya wewe sisi tukawa wema vile vile. Basi hapo ulipo muombe Mwenyezi Mungu dua. Mtu wa pili ni huyu ambaye mafatihu shar, ana mifunguo ya shari mitupu. Watu wanatoa sadaka misikitini, anamuuliza hivi, zile sadaka za msikitini sasa zinakwenda wapi? Ziende wapi ndugu yangu? Wewe unafikiri ile feni mpaka AC kufanya kazi tunakwenda kwa vipi? Unafikiri zeko wanatujua si? Hiyo sadaka unaotoa hata tunafanya hivi, na pengine kuna ziada wewe huijui. Unajua mimi nina wasiwasi na Sheikh Ali kwa sababu naye kuzungumza kwake kuzuri, na kila siku anatoa tashjii. Jamani, Mungu kamleta mtume akamwambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sisi tunasema kazi yetu kukumbusheni tu, si jengine. Sasa wako hawa hata katika familia zao, baadhi ya wengine mpaka mke na watoto akasema, baba kwa pesa, baba kwa hili. Basi wengine wanataka kuwazima mpaka gari za wazee wao. Mtu anabidi aombe, aandike barua advance 2 days before, baba tunakwenda harusini, mama kanambia nimpeleke. Ala, unaniambia leo? Mimi sikutoka gari leo kwa leo, unaambia kabla. Baba we, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, sisi ndio watoto wako, utampa nani? Na mimi sikuamini watoto. Sasa kama muamini wazalia nini? Basi watafutie pale NGOs, orphanage, wakakae kule kama sio baba yao. Wako mababa hao wana roho mbaya mpaka familia zao, anakufa mtu basi wallahi mazikoni haendi, kazongwa na biashara zake za duka, hawezi kufunga duka kwa ajili ya kifo chako au kifo cha fulani, atapeleka pesa. Hawa ndo wale mafatihu shari, tena wanafunga. Sasa tizama Mwenyezi Mungu na mapenzi yake, anatoa warning na mapema, fawailun. Kule nyuma akasema fatuba, akasema habari njema kwa wale wenye kufanya nini, kusaidia watu, lakini huyu anasema fawailun, ole wao.
Hivi mpaka Mwenyezi Mungu atoe hiyo indication kwamba ole wao, uogopi? Basi baadhi ya watu wataondoka hapa wenye sifa hizo, wenye kufunga milango ya kheri, ambao hawapendi kusaidia watu, wataanza kunichukia mimi, utafikiri mimi ndio nilotoa hii hadithi. Hii hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kama kasema tena Mwenyezi, kasema tena Mtume, basi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huna haja ya kuchukia, sema sami'tu wa ata'tu, nimesikia na nitatii, sitokuwa tena muovu, mkono wangu utakuwa mwepesi. Lakini ikiwa mzazi au mtu tu katika jamii hupendwi mpaka unakufa, tunasema alhamdulillah, at least Mungu umetufanyia kazi. Huyu kumwondoa, huna huruma hata na watu wako nyumbani. Saidna Umar nasemekana siku moja alikuwa yuko nyumbani kwake, akaja mtu kuleta kesi kwamba mkewe anamshambulia, anafanya hivi na hivi na hivi. Lakini alipofika pale akamkuta Saidna Umar amejifanya kama ng'ombe, watoto wanamparamia alikopo kichwani, mgongoni. Akaingia, ya Amirul Mu'minin, esh tafal hadha, unafanyaje sasa hii? Sisi tunakuheshimu wewe na kila kitu, tunakuogopa, kumbe huku watu wanakufanya kama mbuzi. Akamuuliza, alam tafal hadha fi baitik, hufanyi haya katika nyumba yako? Mimi nikiingia naingia chini ya mvungu, anapita kwa dirishani, alijifungia choni mpaka niondoke. Akamwambia, i'tazil, jiuzulu, hufai wewe. Man lam yarham saghirana wala kabirana falaysa minni. Ikiwa wewe huna huruma ya mdogo na mkubwa, uko nje unaongoza vipi watu, jiuzulu. Sasa hii ni katika mapenzi yake Allah, anatupa indication mapema. Kaa na pesa yako, lakini ujue usipoitumia katika njia ya kheri, moto unakusubiri. Kaa na pesa yako, ukitumia katika njia ya kheri, Allah anakwambia fudha, umefaulu wewe, tena umefaulu kwa sababu nimekupa nikakujaribu. Wala nabluwannakum bishaiin min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali, au nyingine nasema tabaraka alladhi biyadihi almulku huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu anakufanya mitihani tu. Sasa usifike pahala unachukiza katika jamii. Kama kuna kijana mmoja, kwa kumaliza hotuba ya kwanza, huyu kijana alikuwa akivuta unga, namjua kwa jina, namjua kwa sura, katika umri wetu huko nyuma. Huyu kijana baba yake alipeleka gunia la sukari nyumbani, mteja huyu mtoto, lakini alipolipeleka ile gunia, mama yuko jikoni, akalipokea yule mtoto. Alipolipokea hata kama chini sijui kama liliwahi kugusa, likatoka lile gunia, yalla yalla, akaenda akaliuza. Baba mtu anarudi, anamuuliza mkewe, vipi habari za hapa, sukari umeiona? Sukari nimeleta sukari hapa. Fanya maskhara bwana. Sukari nimeleta kigunia kizima cha kilo 50, sijakiona mimi hapa. Akapiga simu kumtafuta yule aloleta sukari, vipi? Akaambia nimeleta. Kapokeana, nikapokea yule mwanao ile kifupi kifupi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku alipopata taarifa mwanawe kafa, akasema alhamdulillah, sio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba Mungu wewe, kwa neema hii nakushukuru, umeniondolea huu mzigo. Baba asema maneno hayo, unafikiri una salama uko unakokwenda? Sasa na wewe usisubiri ufe akasema he, alhamdulillah, at least labda wanao watatusaidia. Mzee alikuwa na roho mbaya huyo, kila anayekwenda hamsaidii. Kwa sababu gani? Huyu imani yake mbele ya Mwenyezi Mungu imekufa, na ndio kuwa yeye ndio mwenye kufunga milango ya kheri kwa watu. Allah tupe taufiki katika hayo inshallah, tuwe tumesikia na tuyafanyie kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Amma ba'd. Inna Allaha amarakum biamri bana fihi binafsihi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudusihi wa thalathahuma min bariyati jinnihi wa insi.
فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب والستة الباقي، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا الرئيس الحاج دكتور حسين علي حسن mwinyi، وفقه من العدل وجنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجلب والحرب والقطعان والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن، ومن بلدنا هذا خاصة، من بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك أن يستمعون القول فيتبعون أحسنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالثلاثة وينهاكم عن الثلاثة. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واذكروا الله العظيم واذكروا الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.